Azma moja kubwa ya kuhakikisha tunaendeleza mashirikiano ambayo tumekuwa nayo baina ya benki ya NMB na vikosi vyetu, lakini na majeshi yetu ya Tanzania, hasa hasa katika michezo. Tunashukuru sana kwa kuweza kufika leo tukiwa na afya, tukiwa wazima, lakini pia tukifurahia tukio hili muhimu la kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo, lakini pia tunaendeleza urafiki tulionao baina ya BAMATA na benki ya NMB. Niendelee kuwashukuru wote mlioweza kufika na kujumuika nasi katika jambo hili la kipekee. Lakini kipekee kabisa ni washukuru wageni wetu kutoka Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania chini ya mwenyekiti Brigedia Jenerali Hamis Saidi pamoja na wenzetu waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi kwa ajili ya jambo hili. Brigedia Jenerali, pasi na kupoteza muda, leo tumekusanyika kwa ajili ya jambo moja kubwa, nalo ni kukabidhi udhamini wa benki ya NMB kwa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania kuelekea katika mashindano maalum ya majeshi ambayo yanakwenda kufanyika katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Tuwashukuru kwa kuona mwaka huu tuje tuamshe pia Zanzibar. Majeshi wana kazi nyingi, lakini miongoni mwao ni kuhakikisha afya zinaimarika. Kuimarika kwa afya kuna mambo mengi ya msingi ya kufanya. Moja ni michezo. Tunaamini wananchi wakiona majeshi wanacheza watajua pia ni kudumisha urafiki ambao tuko nao baina ya jeshi lakini pia na raia. Benki ya NMB imekuwa mshirika mkubwa wa BAMATA katika mashindano mbalimbali, na leo hii tunaendelea ushirikiano huu kwa kukabidhi vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa wenzetu wa BAMATA ili kufanikisha mashindano yajayo. Na vifaa hivyo naomba nivitaje: jezi 144 za mipira ya football, jezi za mpira wa wavu yani volleyball 112, jezi 80 za mpira wa pete yani netball, pamoja na tracksuit 30 kwa ajili ya viongozi. Ni imani yetu kwa vifaa hivi na kwenda kuwa chachu kubwa ya kufanikisha mashindano haya, na tunaamini kuwa yatakwenda kuwa mashindano mazuri yenye ushindani unaostahili na kuhakikisha yanaleta tija kubwa katika uimara wa kimichezo kwa timu zetu za majeshi ambazo zitashiriki katika mapambano haya. Brigedia Jenerali, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kukupongeza kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya kama Baraza la Michezo katika kuhakikisha michezo inakuwa kipaumbele katika majeshi, lakini pia nyenzo muhimu za kuendeleza kuhimiza umoja na ushirikiano, lakini pia upendo baina ya majeshi pamoja na wananchi, lakini baina ya majeshi na majeshi. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kukuomba ufikishe pongezi zetu za benki ya NMB kwa mkuu wa majeshi Jenerali John Jacob kwa uongozi wake thabiti ambao kwa hakika umekuwa ni chachu ya uimara wa michezo ya majeshi kwa hivi karibuni. Ni katika kipindi chake ambacho tumeshuhudia michezo mbalimbali kama hii ya majeshi ambayo inakwenda kuanza, lakini pia kumekuwa na mashindano ya CDF yaliyomalizika hapo nyuma na hata mashindano ya golf CDF yanayokuja hivi karibuni. Na habari njema ni kwamba kwenye michezo yote hii, kwenye mashindano yote hii, benki ya NMB imekuwa mshirika mkubwa na imekuwa inadhamini michezo yote ambayo inakuwa inaendelea kwa majeshi. Ndugu mwenyekiti wa BAMATA, kwa kumalizia, nitumie nafasi hii kwa niaba ya benki ya NMB kuwatakia kila laheri katika michezo hii ambayo tunaielekea, lakini kuwaombea muendeleze ushirikiano mkubwa ambao mko nao baina ya majeshi, lakini pia niwaombee tuendelee kuwa pamoja kama benki ya NMB na nyinyi mkiwa wadau wetu wakubwa sana. Baada ya hayo, nitoe pia shukrani kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB. Ingelikuwa furaha kubwa sana vifaa hivi kuvikabidhi yeye mwenyewe, lakini kwa sababu kuna uwakilishi katika kila kanda, ameona nitume ili kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinafikia na michezo inaenda kuwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Baada ya hayo, niwashukuru sana na niwakaribishe sana benki ya NMB na niwatakie kila la heri.